E bana, baada ya ngoma ya Mabantu pamoja na Harmonize sasa hivi huko kwenye mitandao ikiwa inafanya vizuri, Diamond Platnumz naye ametangaza ujio wa hit song yake siku ya kesho. Tutakuwa tunaizungumzia Jumatano ya tarehe 15 mwezi wa 12 2021. Amesema kwamba anaanza kutupa zawadi za Christmas. Hatujajua itakuwa ni zawadi gani, lakini kupitia Instagram page yake amekuwa akipakia caption inayosema new hit, ikiwa iko nakshdi ama tunaweza tukasema background ya caption hiyo ikiwa iko na color fulani hivi ya green. Sasa ni green fulani hivi tunaweza tukasema dark green. Akaandika new hit, then tomorrow akasema yes, dropping a brand new hit tomorrow, alafu akamaliza na caption zingine za kutosha. Na hii caption hajaiandika leo, jana amekuwa akifululiza, ameweza kuipakia siku ya leo tena kwa mara nyingine. Lakini ukiingia kwenye Instagram page yake utakutana na hiyo caption ambako amekuwa akitu alert for a long time kwa kupitia posti tofauti tofauti akituambia kwamba anakuja na ngoma mpya siku ya kesho ya tarehe 15 ya Jumatano ya mwezi wa 12 2021. Sisi tunasubiri tuone mengi, kwa sababu kwa namna ambavyo Diamond Platnumz anazidi kujitahidi, kwa namna ambavyo tunajua sasa hivi hatumii nguvu kubwa kujifanyia promo ili aweze kuteka miles za watu ambao wanamtazama, kwa sababu tayari ameshajitengenezea miles, tayari ameshakuwa kwenye brand, yaani yeye mwenyewe ni brand, so hana haja ya kujifanyia brand tena. Anaweza tu kuweka post kama hiyo, anatengeneza tension, then kesho akidrop hiyo hit atakuwa anafuatiliwa zaidi. Watu wameanza kugesi itakuwa ni hit ya namna gani. Tukumbuke tu kwamba kuna ngoma kadhaa ambazo Diamond ameweza kuziachia mpaka sasa hivi zinafanya vizuri, lakini katika ngoma ambayo inaongoza kwenye digital platform mbalimbali mpaka hivi ambavyo nazungumza na wewe, ambayo ameifanya Diamond peke yake, ni ngoma ya Jeje ambayo aliweza kuitoa, ilikuwa ni ngoma ya mwisho ambayo mpaka sasa hivi inasumbua sana kuliko ngoma zingine zote ambazo ameweza kuzitoa. Tunasema congratulations kwake, lakini tutaangalia movements zinakuwaje. Harmonize nimekueleza mjini pia naye anatamba na ngoma yake ya kwake pamoja na Mabantu Utamu Remix. Tumeona namna ambavyo watu wanazidi kuishambulia ikiwa ina masaa kama 17 kuanzia iweze kupakiwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Sisi tunasema ngoja tuone kesho itakuwaje, kwa sababu tunaanza kupokea zawadi za sikukuu ya Christmas kutoka kwa Diamond Platnumz. Tunasema mambo yatakuwa moto, inaweza ikawa ni hit kama alivyozungumza, lakini kwa sababu nipo kwa ajili yenu nitachambulia kwa sikio la tatu nitakapoisikiliza hiyo ngoma kiprofessional kabisa kimziki, halafu nitakuja nitawaeleza je, imekuwa hit song au amezingua. Tukumbuke Diamond Platnumz, narudia tena, ni msanii ambaye tayari amejitengenezea miles, yeye mwenyewe ni brandi, jina lake tu ni brandi, so hana haja ya kufanya promotion nyingi kwa ajili ya kuweza kutoa ngoma, wala hana haja tena ya kutengeneza kiki nyingi kwa ajili ya kutoa ngoma. Anaweza katoa ngoma na ikajisukuma kwa sababu tayari ameshatengeneza fan base ya kutosha. Mimi ni DJ Dodo, subscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia turn on notification. Bye bye.